Ni human sculpture table. Iko na shape ya mwanamke mwenye design yake hivyo ya kama vile unavyoiona.
Meza ambayo iko na shape ya mwanamke.
Glass itapitia kwa kifua, sawa, na kwa magoti hapo ndo glass itakaa, then the hands zita kama miguu na miguu pia vile imekaa imebenda.
Itakuwa kama support hivi.
Yeah, exactly, yeah.
Okay, bila shaka right now niko hapa kwenye mtaa, yani niko site wanavyosema mtaani, na niko na bro hapa, unaona tuko site, kazi inaendelea. Hapa tuko ndani ya Voi, wanasema VOI au sio? VOI City. Ni city siku hizi.
Kivyake.
So unaona tuko site hapa, kazi inaendelea fresh. Labda tu uweze kujua kwamba ndugu yetu hapa anafanya kazi moja amazing sana ya artisan. Atatueleza yeye ni nani na tutaweza kupiga round tuone kazi ambayo anafanya. Karibu sana bro.
Shukran sana. Kwa majina ni Mwasalu Junior Macholo, watu wengi wanavyonijua, and I'm an artisan, naweza kasema creative artist because tunafanya though tunafanya a lot, so kujicategorize inakuwa a little bit, so nitasema tu artisan in general.
Labda ukisema a lot wajue hii a lot, labda kwa mfano vitu mbili tatu hivi.
A lot tunafanya interior and exterior design and deco. Tunafanya all the way from painting, gypsum, shelving, floor, wooden floor and engine bado tujaanza, of which tuna plan kuanza ambako ni epoxy, then kuna garden deco. Another thing tunafanya inaitwaje, sculpture pia. Also we also do recycling ambako tuna melt old engines into useful things like decos, sculptures and trophies. Bado si tunafanya welding, tunafanya woodwork.
Labda kitu kimoja mtu anafaa elewe kwa sasa, akiona kazi hii ya welding na woodwork na nini anafikiri ni rahisi easy vile kama vile inavyofanywa pale, lakini kitu kimoja nimeona kwako amazing sana ni ile trophy niliona pale, tutamwonyesha mtazamaji pale. Kuna ile trophy alafu ukaniambia kwamba ile ilikuwa ni engine umeimelt. Sasa ilikuwaje kuwaje process ya melting? Unajua labda nadhani melting kufanya chuma iyeyuke sio rahisi vile, inakuwa vipi?
Kila kitu unajua mi nasema ni passion, eh? One, passion. Two ni aitwaje, lazima ufanye research ya kitu 'cause kila kitu kazi ile kitu ambayo sisi tunafanya hakuna kitu tumesomea ati kwa darasa. No, we just learn it online and then tunakuja tunafanya.
Unaifanya inakuwa practical.
Yeah, exactly.
Kwa hivyo tuseme skills nyingi ambazo unafanya kusharpen unapata online.
Yeah. Tunafanya online, then kila mtu kwa team anaenda anajaribu kufanya research yake personally, then we come execute that thing. Kama sahii bado still tunafanya ukuta, aitwaje ile, yani in case let's say unataka kujenga, we can build a house within one month na uingie.
Yaani nyumba inajengeka within one month kupitia vipi?
Tuweka beam to beam, beam to beam na false walls za magunia, tunatumia magunia na wire, yeah, na kutengeneza ukuta. Let's say ukuta iwe, yeah,
Na hiyo kuta itakuwa strong kweli bwana? Hata mwizi hawezi pita.
ukuta ngine strong sana, ukuta ngine safi sana, yeah. Tuseme perimeter wall hii ya nje ndo unaweza katumia kama ni place ambako wewe haiko safe sana, waweza katumia sasa bricks, then the all interior walls unaweza katengeneza na hiyo within, yani walls unaweza kazijenga na within tuseme 4 days walls zote zimeisha.
Within 4 days.
Yeah, within.
Labda inategemea ni nyumba kiasi gani, haiangalii ukubwa wa nyumba.
Haiangalii ukubwa wa nyumba. Kwa sababu gani? The more nyumba ni kubwa, naweza weka mafundi wengi. Yeah.
Aha, kwa hivyo kazi ikiwa kubwa unaongeza wafanyikazi.
Yeah, exactly.
Labda kuna kitu moja hapa mimi nimeona amazing sana, ile meza pale. Nieleze kidogo story ya ile meza, ilikuwa interesting sana. Maanake sio meza ya kawaida. Naona ni meza ambayo inaonekana ni kama imeundwa design ya mtu hivi. Mtazamaji, hapa tuko na meza inaundwa design ya mtu. Labda tueleze kidogo.
Okay, but the table, eh, ni human sculpture table. Iko na shape ya mwanamke mwenye design yake hivyo ya kama vile unavyoiona.
Meza ambayo iko na shape ya mwanamke.
Glass itapitia kwa kifua, sawa, na kwa magoti hapo ndo glass itakaa, then the hands zita kama miguu na miguu pia vile imekaa imebenda.
Itakuwa kama support hivi.
Yeah, exactly, yeah.
Labda hii meza ilikuwa iko na mteja tayari ama ni idea tu umetoa alafu utafute mteja?
Actually deposit yake ililiwa 2020.
Kwa hivyo deposit ilikuja 2020.
Yeah. Actually, ili happen hivyo. One of my friends introduced me to the client. Ikahappen ni mtu anapenda art pia. So aliniuliza tu, "What do you have yenye iko sahihi mbele yako unasema ni kama project yenye mko nayo?" Yeah. Then nikamwonyesha hiyo, akaniambia hii, yeah.
Kupatia deposit. Naambia naitaka yeye.
Labda
Imetutake long cause the process yenye tulikuwa tunatumia, actually kuna ingine tayari yenye ni half of hiyo hiyo, half of it tulifanya, but the process ilikuwa ingia na vile tunataka because of weight. At the end of the day, yeah? Weight, cause iko na parts of zenye tunatumia hizo mabox, tuna recycle maboxi whereby tunatumia kama filler, then at the end of the day we'll use glass fiber. Then mwisho bado still kuna mikono, uso, hiyo yote mold yake yote itakuwa ni aluminium. The whole idea at first ilikuwa ni aluminium yote, but weight, the same case na trophies, vile tumepause atutengeneze any trophies anytime soon, ni sababu ya hiyo ya mold, because we have to look for a way that itakuwa haina weight mzito vile, yani unaweza tengeneza kitu kikubwa lakini kuwa na weight less, yeah.
weight ikakuwa Of course inakuwa ni kazi nzuri sana, na labda kwa faida ya yule ambaye anafuatilia sasa hivi, unajua hii meza tumeizungumza, lakini najua ni meza amazing sana, meza ambayo iko na shape kama ya mtu. Labda unatarajia kuiuza hii meza how much?
All the sculpture tables tuseme zina range from 45 kuendelea, ina depend na size na Yeah, 45, yeah.
The cheapest ni 45,000.
Ina depend na design, na ndasema aje, design na size, yeah, that's all, na material ile itakayotumia at the end of the day, cause tuna plan kuincorporate kama itwaje, in the long run, kutumia kama hizi zinaitwaje, gemstones, especially the west, tukitumia na epoxy tuzijoin so that when ukioda meza unaweza kakuwekea jicho ikakuwa kama, let's say ni meza iko na sculpture ya simba, sawa, jino iwe iko na value fulani, iwe na hizo ya Exactly.
Labda Yani inaitwa value addition. Aha.
So ita depend na
Na labda pia kwa ile kazi yako ambayo umefanya hapa, kuna kitu kingine labda unaweza sema umefanya design amazing sana kando na ile meza, something ambayo imekuwa great zaidi?
A lot, ni mingi, ni mingi. Zingine tumeuza, zingine bado still ziko hapo ndani kama display, like the trophies still bado ziko hapo, hizo zilikuwa ni sample, yeah.
Na tukirudi pale kwa hii industry yako, umesema kwamba inaitwa Cholo Arts. Nilitaka sana kujua labda hii Cholo Arts inakuwaje kwaje? Cholo ni jina halisi ama inakuwaje?
Yeah, Cholo ni jina langu halisi. Actually, I'm Joseph Cholo Mwasalu. Mwasalu ni surname, Cholo is my name, and Joseph, all obviously the religious name. Eh? Yeah, that's why watu wengi wananijua kama Cholo Mwasalu. So watu wengi wanadhania Cholo ni nickname. Cholo is not a nickname, is my name, but Cholo Arts is not my name. Cholo Arts is the brand. Ah, si yote unaona hapa, hao ndo Cholo Arts.
Na sasa hivi uko na timu ya watu wangapi?
Direct team ya watu wanne, and indirect zingine inaweza enda even up to 20, ina depend na kazi yenye tuko nayo mbele yetu, because we also do interior work hizo. So tunaweza kuwa na site zingine hata site tatu at a go, and also we have workshop work zenye still bado zinaendelea. Hiyo yote bado inahitaji ni manpower. Hata as much as tutakuwa creative aje, we can't do it ourselves, ati sisi wanne wenye the main team, yeah.
Na pia sasa hivi tukiangalia sana kazi hii ambayo unaifanya, labda kwa mayouth ambao pale mtaani kwa street wanasema hakuna job, tuambia vipi?
Ni itwaje, ni mind perspective yako tu, yeah. In real sense kweli hakuna jobs, at the same time kuna jobs. Ita depend na vile utaichukulia, yeah. Like for me, unaona niliquit whatever I was doing to come and do art. Ni kitu nilikuwa tayari niko na passion nayo, ni kitu hata nikilala naweza amka usiku saa 6 na nikakuja workshop because of art, yeah.
Kwa sababu ya passion.
Like kama chini natengeneza sasa, hii inaweza kuwa too rough, but yeah, hii ni meza, no, hii meza and the table, vile na plan kuitengeneza is a very unique table.
Lakini ukifanya assembling.
Itakuwa na
Kando na ile meza ya mtu, sasa hii itakuwa labda picha yake.
yeah, hii ni ingine, hii ni tofauti. This is a different one. Ile inaendelea ni project yake kivyake, ni project kivyake. I'm planning ikuwe na aquarium ndani yake. It's either aquarium ama ka font hivi. Naona, and still bado ita incorporate a lot kama ni decos.
Kama waterfront hivi.
Yeah, itakuwa ndani yake, of which itakuwa ndani ya glass. Kuna vile itaitengeneza hapo. Yeah, ndio maana unaona iko na frame yake ya chini, kuna katikati hapa, of which this the box ndio hii tayari nimeanza. You see?
Yeah.
Yeah, sasa hii haiwezi elewa kwa zinakaa tu rough.
Ni mpaka ifanywe assembling, ikifanyiwa finishing kidogo ndo inakuwa smart.
Yeah. Exactly, yeah. By weekend If possible, kama materials zitakuwa zimekubali, personal projects hizi zinahitaji personal cash, unlike project yenye mtu tayari amelipia.
Amelipia. Na sasa hivi bro, huwa unapumzika saa ngapi? Ama uko na mishemishe za weekend?
Mimi ni kama mtu mwingine wa kawaida. Yeah. If it's all about party, pia mimi huenda once in a while, not bad.
Sometimes ni vizuri pia kupea mwili shukrani.
Also pia kuinteract na watu, unajua pale ndo unapata, even going to new places, pale unapata another idea. Mimi naweza enda mahali hivi kuona nimezuba, but there is something up.
Una learn. Any disappointment labda umepitia kwa kazi yako ya artwork?
Ah, disappointments ni mingi.
Ile hottest kabisa.
Life haikosi disappointments. Ah, haikosi, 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 ni mingi. Yeah, within the team, clients, saa ingine za kasema expectations, unajua, yeah.
For real, disappointments kila mahali zipo. Na mwisho kabisa, wakati tunamalizia hii conversation, like ningependa sana uweze kutuambia wewe mwenyewe katika life yako ni kitu gani unapenda sana?
Mi napenda tu art. Art. Everything Art, yeah.
Artwork. Kwa yule ambaye sasa hivi anafuatilia, mwisho kabisa mpe direction. Unajua hapa tuko ndani ya Cholo Arts mjini Voi, lakini unaweza ukampa fine details zaidi.
Okay, utatufind tu at Jua Kali, hata ukisearch kwa Google, search at Cholo Arts HQ, itakuleta direct to this spot. Yeah.
Kwa hivyo umefanya marketing online.
Yeah, we are also on Instagram at Cholo Arts 254, Facebook at Cholo Arts and Beadworks. Yeah.
Amazing sana bro, bila shaka mi nasema kwamba hii ni kazi nzuri. Labda pia mimi siku moja nitakuja nione ni kitu gani hapo utanifanyia, manake pia mi ni mtu napenda art, especially art ambazo ziko related na nature sana, vitu kama hizo. Labda mwisho wa siku tutaona mambo yatakuwa vipi, lakini all the best. Labda tutakuwa tunazidi kukutana zaidi wakati unaendelea kutengeneza vitu vingine tofauti, na nasema kwamba hii for sure inakuwa ni exclusive interview na Cholo Arts ndani ya Voi.